Mtazamaji wa EastAfricaTV, miongoni mwa taarifa ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari ni kutokea kwa vifo vya watu 17, ambapo kati yao watu 14 ni wa familia moja, watu ambao wamefariki dunia huku wengine 12 wakijeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea eneo la Magira Gereza, tarafa ya Mombo, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Tanga, Omar Mgumba, amesema ajali hiyo imehusisha gari aina ya Mitsubishi Fuso iliyoligonga gari aina ya Coaster iliyokuwa imebeba mwili wa marehemu na abiria 26 waliokuwa wakitokea jijini Dar es Salaam kwenda Moshi kwa ajili ya mazishi. Waliofariki kwenye ajali hiyo ni wanaume 6, wanawake 6, watoto wawili ambapo mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Majeruhi 10 ambao wamepata majeraha katika ajali hiyo wamehamishiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, na huko wanaendelea kupatiwa matibabu, lakini wawili wamebaki katika hospitali ya wilaya ya Magunga huku hali zao zikiendelea vizuri. Mgumba wakati akithibitisha taarifa hizo pia ameongeza kwamba miili ya marehemu ipo katika hospitali ya wilaya ya Magunga iliyopo Korogwe mkoani Tanga. Chanzo cha ajali hiyo kimeripotiwa kuwa ni uzembe wa dereva wa gari aina ya Fuso ambaye alikuwa akilipita gari lililokuwa mbele yake na ndipo alipogongana uso kwa uso na Coaster hiyo. Miongoni mwa watu walioguswa na ajali hiyo ni pamoja na Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kupitia kurasa rasmi za mitandao ya kijamii amesikitishwa na vifo vya watu hao 17 vilivyotokea kwenye ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 4:30 usiku wa jana eneo la Magira Gereza, wilaya ya Korogwe. Rais Samia amewapa pole wafiwa wote walioguswa na vifo hivyo na amewaombea afueni majeruhi waliopata ajali wapone kwa haraka. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii at EastAfricaTV.